Ingetokea mimi nikawa rais wa nchi hii, jamani, ni utani ule, sije mkaanza kunichonganisha, maana mchelee kuchonganisha, nasema utani. Ikitokea nikawa rais wa nchi hii, kuna tatizo katika nchi, nawaita watumishi wa Mungu wote, nawaambia nyinyi, si ndiye Mungu anawasikia? Mbona uchumi wa nchi unadolola? Nisema waweke ndani maaskofu wote na manabii wote na mitume wote, weka ndani, wamwite Bwana mpaka mvua inyeshe kwenye nchi ndio watoke. Ungeona ambavyo wangetabiri. Wangetabiri wote, wangeanza Bwana anasema. Wako kimya sasa hivi kwa sababu hujawapa pressure. Wakati mwingine pressure inamfanya mtu aperform vizuri. Pressure inamfanya mtu aperform vizuri. Nilimwona mchungaji kule Musoma, mchungaji mzee alikimbizwa na mbwa. Mzee sana, afa na kitambi. Kitambi kimekuwa kikubwa, miguu imekuwa miembamba. Sasa ameenda kumtembelea mzungu mmoja. Mzungu alikuwa anaitwa Sauli, missionary. Sasa Sauli alikuwa na nyumba yenye fensi. Unafika unafungua geti, alafu unatembea kwenda kwenye nyumba iko mbali. Lakini kulia kwake na ile geti kuna banda la mbwa. Sauli mzungu anafuga mambwa saba, yale makubwa yale ya kizungu, German Shepherd yanaitwa, na midomo mipana. Sasa huyu mchungaji kapita pale, kumbe kwenye banda la mbwa pale liko wazi. Akapita kaenda mpaka kwenye nyumba, kaanza kugonga missionary. Yale mambwa yakatoka, missionary hakuwepo kumbe. Mambwa yakatoka. Sasa mambwa yanatokea kwenye mlango alioingilia. Na nyumba ina fensi. Mchungaji mtu mzima miaka 59 mpaka 60. Mchungaji alikuwa na briefcase. Wale mbwa wanaye, wanaye, wanaye. Mchungaji akatimka mbio kutoka kwenye fensi, akaruka juu. Imagine, akaruka fensi na briefcase ameishikilia. Akapaa juu kama high jump. Akaenda kutua nyuma ya fensi na briefcase yake. Alafu akapumua, akaangalia ile fensi, akasema, nimepitaje hapo juu nikiwa na briefcase yangu? Na mimi ninasema under pressure performance increases. Kwa kuna wakati mwingine ukitaka mtu ataperform vizuri unamweka chini ya pressure. Unamweka chini ya pressure. Mfalme akasema mvua hainyeshi, watu wanakufa, njaa ni kali, watumishi wa Mungu wapo. Akauliza mfalme wa Israeli, hivi sasa hivi ni nani mtumishi wa Mungu? Asema Elisha. Akasema hivi, kuanzia sasa hivi nawaambia, imeandikwa, kama mvua haitanyesha, kama hakuna chakula, kesho saa 8 Elisha akatwe kichwa.